Pamoja tena kama ndugu.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko tarehe 3 Oktoba 2020 majira ya jioni, baada ya kuadhimisha ibada ya misa takatifu kwenye kanisa lililoko chini ya kanisa kuu la Mtakatifu Francisko wa Asisi mjini Asisi nchini Italia, atatia mkwajo kwenye waraka wake wa kitume ambao umepewa kichwa cha habari Frateri Tutti, yaani wote ni ndugu, kuhusu udugu na urafiki wa kijamii. Waraka huu utatolewa hadharani tarehe 4 Oktoba 2020 katika maadhimisho ya sikukuu ya Mtakatifu Francisko wa Asisi, aliyekazia amani, utunzaji bora wa mazingira pamoja na huduma makini kwa maskini, aliyeteuliwa na Baba Mtakatifu Francisko kuwa ni somo wake katika maisha na utume wake kama halifa wa Mtakatifu Petro. Frateri Tutti, yaani wote ni ndugu, kama waraka huu wa kitume utakavyojulikana, ni utajiri wa maneno kutoka kwa Mtakatifu Francisko wa Asisi anayewaalika ndugu zake watawa wote kuchukuliana kama ndugu na kwa mchungaji mwema ili kuweza kuwaokoa kondoo wake anavumilia mateso ya msalaba. Dr. Andrea Tornielli, mhariri mkuu wa Baraza la Kipapa la Mawasiliano, katika tahariri yake kuhusu waraka wa kitume wa Baba Mtakatifu Francisko Frateri Tutti, yaani wote ni ndugu, kuhusu udugu na urafiki wa kijamii, anasema wakati ambapo watu wa Mungu wanaendelea kusubiri ili kutambua maudhui yaliyomo kwenye waraka huu wa kitume, anasikitika ya kusema kwamba kuna watu ambao wameanza kuonesha wasiwasi na kutaka kupotosha ukweli wa mambo kwa kudhani kwamba kwa vile unazungumzia Frateri Tutti anataka kuwabagua wanawake. Lakini ikumbukwe kwamba waraka huu wa kitume ni kwa ajili ya waamini na watu wote wenye mapenzi mema. Ni waraka unaotoa fursa kwa watu wa Mungu kutafakari kuhusu udugu wa kibinadamu na urafiki wa kijamii unaowafunga na kuwaambata watu wote bila ubaguzi. Ulimwengu mambo leo unakabiliwa na changamoto kubwa ya vita, umaskini, wimbi kubwa la wakimbizi na wahamiaji, athari za mabadiliko ya tabia ya nchi, muyumbo wa uchumi kitaifa na kimataifa, pamoja na janga la virusi vya korona. Hapa kuna umuhimu wa kutambuana kama ndugu wa moja na kuwaona wale wote wanaoteseka kuwa ni ufunuo wa sura ya Kristo Yesu anayeteseka kati yao. Lengo ni kujizatiti kikamilifu ili kulinda na kudumisha utu, heshima na haki msingi za binadamu, sanjari na utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote. Huu ni wakati wa kujenga na kudumisha mshikamano wa udugu wa kibinadamu kwa kutambua kwamba watu wote wanategemeana na kukamilishana. Wale wa kaskazini wanawahitaji watu wa kusini, kama ilivyo pia hata kwa matajiri na maskini. Itakumbukwa kwamba tarehe 27 Machi 2020 kwenye uwanja wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko alisali kwa ajili ya wokovu wa walimwengu wote, na hapo watu wote wakagundua kwamba wote ni ndugu wa moja. Kiini cha ujumbe kutoka katika waraka wa Baba Mtakatifu Francisko Frateri Tutti ni baraka na utambulisho wa pamoja unaowafanya watu wote walioumbwa kwa sura na mfano wa Mungu kujisikia kuwa ni ndugu wa moja. Udugu na urafiki wa kijamii ni tema inayowaunganisha watu wote, wanaume kwa wanawake, si tu katika masuala ya udugu wa damu, bali kwa kutakiana mema ya nchi na kusaidiana wakati wa raha na uchungu. Tabia ya kujaliana inavuka mipaka ya utambulisho na mahali anapotoka mtu. Kumbe Frateri Tutti ni ujumbe unaowakumbatia na kuwaunganisha watu wote ili waweze kujisikia kuwa ni ndugu wa moja. Kutoka katika studio za redio Vatikani ni ndugu yenu katika Kristo Yesu, mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.